Maji wa Laustv, jina langu naitwa Giduslaus. Mbele yako tuko live na mchungaji wa Simba, mchungaji, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Habari mchungaji?
Mungu ni mwema sana.
Na kuona unazidi kunawiri, yani umefunga goli tatu tu tayari umeshaanza kunenepa.
Si dalili za ubingwa.
Dalili za ubingwa. Wanasema kwamba Singida Big Stars inabidi amuondoe giant mmoja kati yako wewe Simba, bingwa mtetezi Yanga na Azam, mmoja inabidi apishe nafasi ya Singida Big Stars msimu huu.
Kama amezamiria kweli amfunge Yanga. Kama kweli wamezamiria ubingwa amfunge Yanga. Na mimi kama atamfunga Yanga, mimi nitamwambia na ubingwa achukue.
Unamwachia ubingwa.
Ya. Yaani akimfunga Yanga na ubingwa achukue. Sitashika nafasi ya pili.
Unahisi Singida Big Stars huo upepo hana?
Mpaka tuone, kwa sababu wale na Yanga wanajuana. Wale na Yanga ni kitu kimoja. Kwa hiyo sisi kama kweli wanania kuchukua ubingwa, waifunge Yanga. Na wakiifunga Yanga sisi tutapigania nafasi ya pili. Yanga ashike nafasi ya tatu. Kama kweli ni hivyo. Na sisi tutakuwa hatuna kinyongo. Yaani kama kweli wanania ubingwa waifunge Yanga kesho.
Lakini unaona kwamba michezo iliyopita Singida Big Stars wamefanya vizuri.
Timu kama ile vipimo vyake ni viwili tu. Akutane na Yanga na akutane na Simba. Ndio utajua kweli kweli huyu mtu alikuwa anania kuchukua ubingwa. Tukimwona hiyo mechi na Yanga kamfunga Yanga, utajua kweli hii timu kweli inaenda kuchukua ubingwa. Ile tukiona anaenda kufungwa utajua kwamba wamekuja kwa moto tu, lakini hawana mwendelezo. Waifunge Yanga kesho, tutaamini kweli jamaa wako serious na ubingwa. Na sisi tutakuwa tayari kushika nafasi ya pili.
Haya mchungaji, kwa namna ambavyo msimamo wa ligi na mwenendo unavyoendelea, kwanza naomba kufahamu kwako wewe nafasi ya marefari mpaka sasa hivi umeona ni sehemu gani aidha wameweza kufanikiwa au wameweza kurudisha michuano nyuma kwa namna moja au nyingine?
Kwanza kwa ujumla TFF kwa marefari waliopo jinsi wanavyolalamikiwa wangewafuta. Wangewafuta wote afu wangeanza upya. Marefari wote. Yaani wangewafuta wangeanza moja. Wangeanza moja na hizi malalamiko haya yangeisha. Kwa sababu ukiangalia mechi kama ile ya Simba ni aibu na vituko. Leo wana Simba wanalalamika kiasi hiki kwamba refari kaenda kuwaua. Kama kaenda kuwaua kwa mechi kama ile, timu ngapi zinauliwa huko? Marefari. Timu za mikoani huko zinakuwa zinaumizwa zaidi kwa ajili ya marefari. Ni kwamba kwa marefari wetu wame drop uwezo wao. Hatujajua wame drop kiuwezo, hatujajua wame drop kwa maelekezo, hatujajua wame drop kwa kujua au kutokujua, lakini wameshuka. Hawafai kabisa kuchezesha ligi kuu. Maana kila siku malalamiko yanazidi kuongezeka. Na ukiangalia malalamiko mwaka jana mbona kulikuwa hamna malalamiko kama safari hii? Malalamiko mwaka huu yamezidi. Sasa wewe niambie leo ikitokana Simba na Yanga wanakutana, wewe Simba watakuwa na raha tena na marefari yao? Watakuwa hawana raha nao.
Unashauri kwamba TFF wafute na waanze upya kuleta marefari. Je, hauoni labda hiyo pia inaweza ikawa ni engo mbaya kwa ajili ya kuingiza watu ambao hawana uzoefu kabisa wa ligi wakati ligi tayari imeshaanza?
Kitu hiki kama hicho hakipo. Na kwa nini marefari wanajirudia wanakuwa ni wale wale tu? Sababu marefari nchi hii kama watatu tu ndio hao, anaenda huyu, akimaliza anachukua huyu. Akimaliza anapewa huyu. Ndio hao hao. Kwa nini marefari wengine hamna? Mbona unacheza marefari wanacheza ligi daraja ya kwanza, ligi daraja la pili? Wale wachezeshe Premier. Na inawezekana wakafanya vizuri zaidi kuliko wao waliopo. Kwa hiyo TFF bodi ya ligi iangalie. Malalamiko yakizidi kama haya inabidi wayafanyie kazi. Lakini malalamiko kama haya yanatolewa afu watu wanadharau, mwisho wa siku sio hatuendi pazuri ila tunaenda pabaya. Mwisho wa siku watu watachoka kama wanaoyafanya. Nimeona mechi ya FC Lupopo na Mazembe. Mazembe wameonewa goli lao, watu wameamua wamevunja viti, wameamua viti wametoa. Mambo kama haya haya. Kwa hiyo wasitaki watu wafikie huko. Ni masuala kwa sovu mida hii. Unasovu mida hii kwamba kwa nini marefari wanakuwa na tabia ya kuzibeba timu, ama wanajua au hawajui. Kwa hiyo ni swala la bodi ya ligi kulizingatia hilo. Yeah.
Wakati mechi yako wewe na mtani ilipomalizika, kila shabiki aliondoka uwanjani na jambo lake. Kuna wengine wakasema washambuliaji pale Simba hamna, wengine wakadiriki mpaka kusema kwamba kikosi cha Simba cha msimu ule wa michuano ya kombe la ngaoyajamii ni bora kuliko cha sasa. Wewe kwako hii
Sio kweli, sio kweli. Na wanaosema hivi mpira hawajui.
Siku ile sasa wewe unataka magoli ya design gani? Mtu kafunga goli la foul limekataliwa. Penalty mtu kakataa. Mtu kashuka miguu tena penalty hamna. Sasa unataka mtu ashinde kwa design gani? Ni watu ambao uelewa wao mdogo tu hawajui. Kwa sisi ambao tunajua mpira ni kwamba siku ile referee alikuja na maagizo yake kwake yeye mwenyewe. Maagizo ya referee aliyokuja nayo amekuja nayo mwenyewe. Kwa hiyo kama kaja nayo mwenyewe ndio matokeo yake yaliyotokea siku ile. Yeah.
Haya, Lakred amerudi golini. Kwa sasa unakuwa na magolikipa kama wanne, watatu wa ngazi za juu kabisa. Tuna Ayubu, tuna Kamara mwenyewe unamuita Spider, afu Lakred kaingia pale. Nafasi ya magolikipa wako pale unaionaje kwa sasa? Ni nani ambaye anaenda kuleta chachu zaidi kwa magolikipa wenzake?
Ukiangalia kwa ujumla ni kwamba ile ndio kitu nzuri pawe na ushindani wa namba. Kwamba mwenye uwezo siku hiyo ndio atakayeenda kudaka, atakayefanya vizuri kwenye mazoezi. Ushindani kama ule ni mzuri sana katika mpira. Unavyokuwa na makipa wengi vile wenye ushindani alafu wenye viwango vikubwa, ile ni nzuri sana kwa ajili ya ligi, hasa ligi yetu ya Tanzania. Pili, kusaidia hata klabu. Mwalimu atakuwa hana shida, ataangalia nani ambaye anaweza ka perform, ameperform zaidi wiki hii, naye ka perform kwenye mazoezi ndo anakuja anampanga. Kwa hiyo kwa ujumla sasa hivi mtu utapangwa kutokana na performance yako, utapangwa kwa sababu ya jina. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sports Club kwa kipindi hiki. Yeah.
Manula ameitwa Taifa Stars, eh?
Na ameitwa national team, na kuitwa kwake sio kwamba hivyo watu hawajajua. Manula sio kwamba Simba wanamkataa eti kwa sababu eti uwezo hana, hiyo kitu haipo. Wanamkataa kwa sababu ya tuhuma tu ambazo zilitokea.
Tuhuma za kipindi kile cha Simba na Yanga.
Ya, inawezekana ni za kweli au sio za kweli, lakini ndio shutuma zenyewe ambazo zinamwandama Manula.
Lakini kwa ubora
Bora ni bora na hakuna mtu ambaye anaamini kwamba ni bora. Manula ni bora miaka yote.
unamaanisha kuwa akipewa nafasi pale kuna magolikipa watakaa benchi au?
Akipa nafasi anafanya vizuri. Yaani Alisali mzuri, huyu mzuri, Ayubu mzuri. Wote ni wazuri, lakini sasa hamwezi mkapangwa wote. Lazima apangwe mmoja. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club kuwa na makipa wengi wenye uwezo ni hazina nzuri. Kwamba ikitokea mtu kaumia, ikitokea kwamba performance ya mtu imepungua, unachukua mwingine anaingia. Wewe hujaona siku ya juzi kikosi cha Simba kimeanza wachezaji ambao wanakaa benchi watupu. Wote ambao wamekaa benchi ndio walioanza siku ile. Hii maana yake Simba ana kikosi kipana sana. Walioanza ni wale ambao walikuwa wanatoka benchi na wakaja wakatupa ushindi wa magoli mawili. Kipindi cha pili wameingia wale ambao ni wazoefu, wamechanganywa na wale ambao wanakaa benchi, Simba kapata goli la tatu. Hii ni nzuri na mwalimu nampa confidence kwamba mchezaji fulani asipokuwepo Simba itasonga mbele.